Bidaa haziachiki sababu kuna maslahi fulani, au sio? Kwa mfano shekhe anapoona kusoma halili, unajua halili soma asubuhi ile, au sio? Soma halili shekhe, asubuhi kuna chai, kuna chai maalum pale kwa ajili ya halili. Meza ya shekhe si meza za watu wengine, sawa? Meza ya shekhe si meza ya watu wengine. Achia mbali sasa meza, pia na furushi la kuondoka nalo shekhe la chakula, na mle hamna mikate mitupu, mna vitoweo vingi kuliko mikate. Halafu na bahasha naondoka nayo shekhe alisoma halili. Utamwambia halili haramu, atakubali huyu? Ha? Huyu mwambie halili haramu, atakubali? Na mfano mambo kama hayo. Maulidi tuna bajeti yetu sisi, milioni mia ngapi za maulidi. Umwambie maulidi ya haramu, atakubali? Ndio kula mali za watu kwa ajili ya kuficha haki, na unafahamu kwamba hii ni haki, sababu tunajua baadhi ya wengine walikuwa ni ansaru sunna wakipinga maulidi, na nielewa eh? Tunawajua watu wengine walikuwa ni ansaru sunna wakipinga maulidi, lakini kuna maslahi fulani wakaingia, na kuna wengine walikuwa front line kwenye kuitetea haki. Walipoingia ofisi fulani wakanyamaza kimya, wakawa wanazungumza dhidi sasa ya sunna. Nafikiri naelewa nikizungumza hivi tena kwa uelewa mzuri sana. Tunawajua hasa, na wengine walitusomesha vitabu vya sunna, Riyadhus Salihin, Bulughul Marami, na wakatufundisha sunna ilivyo, na wakatusaidia kwenye hifadhi ya Qur'an al-Karim, na wakatuhimiza katika sunna. Walipoingia ofisi fulani, fasakatu, walinyamaza.